Asante sana. Kwa majina naitwa Engineer Kevin. Sina maneno mingi, niko na maneno machache peke yake. Wacha nianze hivi. Kitu ambayo nimesikia uchungu zaidi, watu wakiongea mambo ya CDF. Umeacha nikwambie, mtu ambaye ameenda shule mzuri, ambaye anajua mambo ya masomo, hawezi ongea mambo ya CDF. CDF inasaidia ule mtoto ambaye ako chini. Mnaonanga Mheshimiwa Babu Owino akigawa CDF hapo. Because mbunge ndiye ambaye mtu ambaye anajua ule watu wake ambaye wako na shida. Governor hawezi run county mali yako ajue mali pale ushago chini pale kwetu mtoto ambaye ako na shida. Because kama serikali inataka kutoa CDF kwa wabunge, arudishe CDF kwa Ministry of Education. Asitoe CDF arudishe kwa governor. Because hao magavanas wetu,
Kabisa, engineer nimekusupport. Watapeli wote.
hao ndio wezi ambao wanaiba pesa. Ile pesa ambayo wanapewa na serikali kwanza hawezi tumia vizuri.
Kwanza Orengo.
So mimi nataka niwaambie hapa.
Yes.
National government kama anataka kutoa CDF kwa bunge, achukue pesa ya CDF apeleke kwa Ministry of Education.
Peleke wapi?
Wakati pesa Ministry of Education atakuja, wanatoa hizo pesa zao ya masomo, watoe paka ya nini? Ya CDF. Hiyo ndio kitu ambayo inasaidia kwa masomo. Lakini kuchukua CDF lakini wakora, county government ni wakora, wabunge ni wakora.
Rap.
National government pia pesa hiyo hatuwezi sasa nayo. Hiyo pesa irudishwe wapi? Kwa Ministry of Education. Ndio wakidisperse hiyo pesa wapeleke kwa shule, tunajua pesa imefika. Kila mtoto apate pesa. Hiyo tu. Hakuna kitu kingine ipo mpaka watu wanaongea mingi mambo ya CDF nini. Mtu ambaye ameenda shule kama ndugu yangu unajua CDF vizuri sana. So hiyo ndio naomba serikali. Wacha niingie mambo ya Salasya. Salasya nimeona amenyongwa huko.
Hey, yawa. Amekufa.
Salasya wewe wacha ushikwe. Because wewe unatembea Kenya na pesa ya wananchi ambayo walikuchagua
Mpaka Mumias.
wa Mumias.
Kanyo to penjego.
Wewe badala ufanyie wananchi wako kazi, hata mimi nilishindwa.
Unatembea.
Watu wa Mumias, yaani mnachagua mtu ambaye hana bibi.
Surely.
Na anatoa pesa wapi?
Mtu ambaye yani mtu ambaye hakuwa na bibi. Yaani nyinyi mlikosa mtu kuchagua.
Surely.
Kiongozi lazima uchaguliwe, lazima ukuwe na familia. Kiongozi lazima ukuwe na kwako. Kiongozi lazima ukuwe na future.
Kuna swali bwana, kuna swali bwana.
Eh? Lazima ukuwe na future. So Mumias walifanya mistake. Mimi nawaomba msamaha.
Turekebishe.
Murekebishe 2027.
Miaka ni
Mtu ambaye mnataka kuwa mbunge wenyu. Huyo mkora, huyo mwizi mlevi, mtu anavuta bangi, aende nyumbani. Aende avute bangi nyumbani kwa hiyo msituni anavutaga huko.
MP ni mtu mkubwa bwana, si ndio? MP ni mtu mkubwa, hawezi behave hivyo.
Sijaona MP ambaye anavuta bangi kwa ofisi. Sijaiona maisha yangu yote. Ako na bangi kubwa. Anavuta kwa ofisi.
Hey ya.
Aishi.
Aishi. Inakaa kama ogoro.
Hey!
Ati huyu ni mbunge wa Kenya.
Inafaa kuwa impeached.
Kwani Kenya kuna saitani gani?
Inafaa kuwa impeached.
Mimi nataka niwaambie watu wa Mumias East, huyu mtu mpotoe, hata kama mnaweza jaribu mu collect signature, muimpeach huyu mjinga aende nyumbani.
East. Hey yawa. Yawa.
Kuna wale wanaweza fanya hiyo kazi huko, wamesoma, wanaweza fanya hiyo kazi ya mbunge. So hii mjinga hii anaongoza hapo, hii mvuta bangi yenu hii mupeleke nyumbani.
Hata afadhali Ashiali.
Hata afadhali huyo.
Ashiali.
So wacha niingie kwa ingine hapa. Naona kuna wabunge wengine huko Luo Nyanza huko, because huko natokea round, tuna round tunakuja huko.
Huko ndo ground.
Huko ndio ground. Kuna wajinga huko wako huko wanakati wabunge wetu. Hao wakora wako Luo Nyanza, hao bunge wetu.
They don't invest there.
My friend, hiyo pesa yenu mnapatia, mnapewa na serikali, mnakuja kuinvest Nairobi kujenga manyumba, round hii mnaenda nyumbani.
Very bad. Kama Orengo.
Tunataka wale viongozi wanasaidia wale wa chini.
They invest there.
Muinvest Luoland, wacha kuinvest Nyeri.
Kajiado.
Unapata Omondo yeye aliinvest Meru.
By the way,
Ukipata sijui mara huyu wa sijui wa wapi ameinvest Mombasa. Na watu wa Luo Nyanza wako na shida. Na hao ndio wanarudi na pesa, wanakuja kununua vijana waende wachague tena.
waende wachapani.
Mimi nataka niwaambie Wajaluo, tumenunuliwa ya kutosha.
Njaa imeua sisi ya kutosha.
Eh hawa.
Raundi, msipoamuka wewe ni mjinga zaidi. Raundi nataka Wajaluo wote kutoka huko Malijua inatoka mpaka mwisho. Raundi mchague vile viongozi wanawasaidia. Kama kuna kiongozi mbunge yake amekufanyia kazi nzuri huko Luoland, haina shida. Lakini 90% ni wakora.
Eh hawa.
What about ODM party?
ODM ni chama kubwa. ODM, mimi najua ODM. ODM ni chama ambayo imeanza 2005 mpaka leo bado ina exist. Na hiyo ni chama kubwa zaidi Afrika. Huwezi pata Afrika chama kubwa kama ODM.
Lakini MP unapitia hapo.
Lakini kuna wale wakora ambao wanaongoza ODM. Wale wazee wako ndani ya ODM ambao wanatembea na kijiti wanaenda nyumbani.
Hey.
Mtu ambaye anataka ODM peke yake sasa ni Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio kinara wetu kama party leader ODM. Tunataka ODM ichaguliwe vijana waongoze ODM because vijana ndio kuna future. Hao wazee wamezeeka. Wakina Orengo 2027 nyumbani.
Hey yawa.
Anyang' Nyong'o nyumbani.
Hey yawa.
Oburu Odinga nyumbani.
Hey yawa.
Hiyo wazee wote hatutaki kusikia mambo ya ODM. ODM tunataka ibaki watu kama sisi.
Hey ya.
Tuendeshe ODM. Lazima tukuwe na siasa kwa ODM.
Yes.
Because tumesupport ODM miaka mingi.
You are the founder.
Na ODM ndio chama yetu, ndio chama kubwa sana hapa Afrika.
East and Africa.
Hatujawahi kuwa na chama kubwa kama ODM. Na chama ambayo inakuwa kubwa tena zaidi, ambayo inafuata ODM lakini si karibu sana, ni UDA
Eh hawa.
Hey yawa, president, the ruling party.
ya rais. Hizo ndio chama tunataka 2027 wakuje, wasilete watu, walete watu wasimame nayo. Hii chama ile si Trust Condom, si ya na nani hii. Hii chama tuachane nayo. Ati Trust Condom si party. Hiyo chama ya Riggy G Trust Condom, hiyo hatutaki. Tunataka UDA ama ODM. Mtu akisema Lower Savannah, UDA ama ODM ndio wana compete. Hao wengine tunafukuza. ODM, UDA. Sasa tunapanga line. ODM ikishinda sawa, UDA ikishinda sawa. Lakini rais ni ngapi? Moja. Ni Ruto ama Raila?
Yes.
Ruto president, Raila deputy.
Hey yawa.
Eh hawa.
You are announcing officially.
Raila president, Ruto deputy. Hiyo tu.
Hey.
Kama kuna Kenya tunamaliza.
Hey.
Hawa wakora wako kwa hii hapa nje hatutaki. Raila hawa wawili tu. Muongee na Ruto 2027 kwa room moja.
Yeah.
Hata kama mnaongea one month. Lakini mtoke pale mkuje kwa sisi tuite sisi.
Na suluhisho.
Za suluhisho tunataka tu mtu mmoja kuja seme mimi ndo president, Ruto ako nyuma yangu. Ruto kuja, wewe ndio president, mimi niko nyuma yako. Hiyo tu. Kama kuna tunabomoa hiyo Kenya, tunaanza fresh.
Tugawane mzuri.
Ya tunagawana. Kama kuna hiyo si wadanganyi. Hiyo ndio kitu ambayo na campaign nayo hapa.
Hii kile baka tugawane vizuri.
Raila president ama Ruto? Kama si Ruto, Raila. Mtu mmoja lazima kuwa deputy, lazima kubali. Hiyo tu ndio niko nayo.
Yes.
Ya mwisho kabisa ndio niende.
Yes.
Nimesikia leo rafiki yangu ambaye aliwachwa leo kwa kotini. Ningine sitaki niongee kitu ambayo iko kotini because bado nafanya uchunguzi. Lakini mimi nataka niambie Mheshimiwa Aroko. Aroko, wewe rafiki yangu, you are a leader.
You are a leader.
Kama unajua hiyo kitu wewe ni innocent. Wewe ni relax. Wewe enda kotini vile umeambiwa, fuata sheria ya Kenya. Because sasa tuna support serikali. We don't want to misbehave like hooligans. Tunataka ku misbehave kama tunataka kwa serikali. Tungekuwa narusha mawe wakati ile, tungeenda turushe mawe kwa kotini.
Eh hawa.
Hey yawa.
Lakini tuko ndani ya serikali, lazima kama wewe uko innocent, uko fanya kitu mbaya, relax, just relax.
Respect.
Mungu atakusaidia. Na serikali pia nakuomba, fuata sheria na tumia ile evidence ambayo iko pale.
Hata majaji.
Mkipata paka majaji, mkipata mtu ambaye alihusika na hiyo kesi ya Ong'ondo Were, mweke ndani. Hiyo tu ninataka niseme hapa. Thank you very much.
Asante sana engineer.
Yeah.